Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo, akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika, wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hii au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Amen. Tukae watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya Bwana ya kwanza baada ya Utatu. Wazo kuu linalotuongoza ni Mungu au ulimwengu. Mungu au ulimwengu. Tangu Mungu alipomuumba mwanadamu, aliweka utashi ndani yake, aliweka uhuru ndani yake wa kuchagua. Mungu hana mahali ambapo amewahi kumlazimisha mwanadamu afanye kila alichotaka yeye, bali amempa mwanadamu siku zote kuchagua kila atakacho, kila ambacho kinaufurahisha moyo wake. Na leo hii tumepewa maeneo mawili ya msingi na ya muhimu sana ya kuchagua, kati ya Mungu au kuchagua ulimwengu. Na hapa nianze na maneno haya ambaye yanaonekana pia Yesu alishawatahadharisha wanafunzi wake katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, akiwaambia wazi jinsi ambavyo wakati watakaposimama kwa ajili ya jina lake dunia haitawakubali, na inawezekana sana wakateswa na kuumizwa kwa sababu watasimama kwa jina lake, watasimama kwa shauri lake. Lakini anawatahadharisha kwamba haya yote yatakapotokea, wasije wakakwasika, wasije wakakwazika, wala isije ikawasumbua, kwa sababu ni jambo ambalo yeye alishaliona kabla yao. Na ni kwa nini anawaambia, kwa hakika mtakaposimama kwa ajili ya jina langu mna heri, kwamba mtateswa kwa ajili ya jina langu, mtaumizwa kwa ajili ya jina langu, mtakashifiwa na ulimwengu kwa ajili ya jina langu, lakini mna heri ninyi mtakaosimama kwa ajili ya jina langu. Kwa maana nyingine, mna heri ninyi mtakaomchagua Mungu badala ya kuchagua ulimwengu, Sikia habari za wanafunzi waliokuwa wakihubiri habari za Yesu Kristo, waliokuwa wakihubiri kwa jina la Yesu Kristo, walifadhaishwa sana, na matokeo yake wakaona wawaite, kama tunavyoona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5, wakaona wawaite ili wawaweke gerezani, hata kuwazuia ili wasiendelee kuhubiri kwa jina la Yesu. Kwa nini wanawazuia? Ni kwa sababu kadiri ya wanafunzi walipokuwa wakihubiri kwa jina la Yesu, watu wengi walipata kuamini na ufalme wa Mungu uliendelea kukua na ufalme wa Mungu uliendelea kujengwa, jambo ambalo lilifanyika kuwa kikwazo kwa wale viongozi wa dini wa wakati ule, wakiwemo Mafarisayo na Masadukayo, ambaye waliona hawawezi kuendelea kustahimili ile nguvu ya Yesu ilipokuwa ikiendelea kuhubiriwa, jina la Yesu lilipokuwa likiendelea kuhubiriwa, wao lilikuwa kikwazo. Na kwa sababu hiyo waliendelea kuwazuia, lakini waliwaita wanafunzi wakawauliza, mnatenda haya kwa nguvu ya jina la nani? Na wanafunzi hawakukawiza, wakasema tunatenda haya kwa nguvu ya jina la Yesu ambaye Wayahudi walimtesa, walimuua, wakifikiri kwamba wamemmaliza, lakini Mungu akasimama akamtetea, na siku ya tatu akamuinua kutoka kwa wafu, akidhihirisha uweza wa nguvu zake katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walithibitisha kwamba wanahubiri kwa nguvu ya jina la Yesu, yule ambaye wao walimsaliti, yule ambaye wao walimkataa, yule ambaye wao hawakutaka kusikia habari zake, lakini hata baada ya kifo chake bado jina lake liliendelea kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo hawa hawakusita kusema kwamba nje ya jina la Yesu hakuna wokovu. Nje ya jina la Yesu hakuna wokovu. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12 unaweza kuelewa. Ili kukomesha kazi ya Injili, waliendelea, waliwaita na waliendelea kuwakataza kwamba wasihubiri kwa jina hilo, hata wakati unapofika ndipo Mungu anapoamua kumtumia mtu anayeitwa Gamaliel, ambaye sasa tumesoma habari zake kwamba mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu Gamaliel, Mungu alimfunulia ili awaonye viongozi wenzake wa baraza, awaonye viongozi wa dini waliokuwa wanakataa kwamba wanafunzi wasiendelee kuhubiri kwa jina la Yesu, akiwaonyesha kwamba kama jambo hili ni la mwanadamu linaweza likazuiliwa, kama kazi hii ya kuhubiri Injili ambayo hawa watu wanaifanya kama ni jambo tu la mioyo yao na shauku yao, tunaweza tukalizuia, lakini kama ni la Mungu hakuna anayeweza kuzuia. Hata ninyi ndugu zangu, ninawasihi msifike mahali mkazuia kazi ya Injili, mkazuia habari za ufalme wa Mungu kuendelea, maana hata Mungu atatushangaa kama tutakataa au watu wasiendelee. Kwa hiyo kama ni ya Mungu, Gamalieli akawaambia litasimama, kama si ya Mungu haitaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajaribu kuangalia wakati huu ambapo hawa watu wamekaa na majira tuliyo nayo watu wa taifa la Tanzania na neema tuliyokuwa nayo kwa wakati na majira haya, wakati ambapo dunia imefunga inasema ibada hapana, wakati ambapo dunia inasema hatuwezi kuendelea kukusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu kwa sababu ya ugonjwa wa korona, Ambalo Watanzania wamesimama nalo kwamba Mungu atatutetea na Mungu ameendelea kututetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Gamalieli akawaambia, hakuna mtu awezaye kuzuia kazi ya Mungu. Unaweza kuzuia mambo ya wanadamu, unaweza kuzuia kazi za wanadamu, lakini kazi ya Mungu huwezi kuzuia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa lugha nyingine, kazi ya Mungu inadumu milele. Kazi ya mwanadamu ni ya kitambo kidogo tu, inakaa kwa muda mfupi alafu itatoweka, lakini kazi ya Mungu ni ya milele. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa milele. Yeye asiyebadilika, ni mwenye uwezo, ni mwenye nguvu. Hata wanadamu wote wangeliangamia, hata wanadamu wote wangelikufa, lakini bado kazi ya Mungu itabaki na itasimama milele na milele yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ambao Gamalieli anawatolea mifano, Theuda na Yuda Mgalilaya, walipata umaarufu mkubwa sana, lakini Biblia inasema ulikuwa ni wa kitambo kidogo tu, nao wakatoweka na habari zao zikatoweka, hata wale waliowafuata na wenyewe wakatoweka. Lakini jambo la Mungu, jambo la Mungu kamwe haliwezi kufa. Theuda na Yuda waliangamia na wafuasi wao, lakini shauri la Mungu liliendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Na sema jambo la pili kwamba hakuna anayeweza kuzuia kazi ya Mungu isiendelee. Hakuna. Na hapa ndipo ninapokuambia katika vita yoyote, katika vita yoyote na mahali popote ambapo unaona vita inapigana, iwe ya rohoni, iwe ya mwilini, hakikisha unakimbia kukaa upande wa Bwana, maana Bwana atakutetea. Bwana atasimama pamoja na wewe. Ukihakikisha kwamba unamwamini na kumtegemea yeye, atasimama na wewe, atakutetea. Wakati wanadamu watakapoangamia wote, wakati watu wote watakapokwisha, lakini Mungu atasimama pamoja na wewe, atakutetea. Na kwenye hiyo vita lazima utainuka mshindi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ni mshindi wa kila vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni hakika kwamba Gamalieli alipewa ufunuo na Mungu kuwaonya viongozi wenzake kwamba hakuna anayeweza kuizuia kazi ya Mungu isifanyike. Na mwandishi wa wimbo ule wa 58, bila shaka, kazi ni yako Bwana tunayoifanya, hakuna anayeweza kuivunja kazi. Kazi ni yako Bwana tunayoifanya, hakuna anayeweza kuivunja kazi hii. Ingekuwa ni rahisi kuivunja kazi ya Mungu, ingekuwa ni rahisi kuzuia injili isihubiriwe, yamkini isingelifika huku kwetu, lakini kwa sababu injili au habari za ufalme wa Mungu hazizuiliki, ndio sababu hata leo Mwafrika mimi, Mtanzania mimi na wewe tunaweza tukasimama kwa ujasiri tukasema habari za ufalme wa Mungu, hata pamoja na vita vyote ambavyo vimewahi kutokea vya kupinga Ukristo, vya kupinga Injili, hata leo wako ambao wanapinga, lakini bado injili ya Kristo inaendelea kusonga mbele. Wako ambao wanakataa, bado injili ya Yesu Kristo inaendelea kusonga mbele, na ufalme wa Mungu unaendelea kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na vita vyote, pamoja na mapigo yote, jambo la tatu, bado wanafunzi wa Yesu waliendelea kuwa na furaha, waliendelea kuwa na furaha pamoja na adhabu walizopewa hazikuwabadilisha, pamoja na kudhalilishwa kwa kupigwa hakukubadilisha msimamo wao, hakukubadilisha mwelekeo wao. Kwa nini? Kwa sababu walijua kwamba mapigo na madhalilisho waliokutana nayo ilikuwa sehemu ya matunda ya kazi ambayo walikuwa wakiifanya, kwamba isingelikuwa.
Lakini wangepigwa, lakini bado wangeendelea kusonga mbele. Na bila shaka iliutoapo ujasiri ni nini? Ni kile Yesu alichokuwa amewaambia tokea mwanzoni kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Kila alichokuwa amewaambia, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, lakini furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowatenda manabii waliokuwa kabla yenu. Swali la kujiuliza ni hili: wakati huu tulio nao, wewe kama Mkristo, wewe kama mfuasi wa Yesu Kristo, unapokutana na changamoto, unapokutana na kupingwa imani yako, unapokutana na kupingwa kile unachokifanya, ni nini kinachotokea ndani yako? Mara nyingi wengi sana imani zao zikipingwa, ghafla hurejea nyuma, labda na hata hukata tamaa. Hata wengine, kwa sababu hata wengine walifika mahali wakarejea nyuma. Hata sasa wengine bado wanaenda wakirudi kidogo kidogo, lakini baada ya kuona yakini kwamba vita inaendelea kuisha. Ndugu zangu, sikiliza nikwambie, unapokutana na vita wakati ambapo Mungu anahitaji usonge mbele, lazima uhakikishe unasonga mbele kwa gharama yoyote, ili yeye asimame kuwa mtetezi wako, asimame kukusaidia na kukuwezesha wakati huo wa vita. Wakati wa vita si wakati wa kurudi nyuma, ni wakati wa kusonga mbele. Ukirudi nyuma utauawa na maadui zako, lakini ni kusonga mbele tena kwa ujasiri, ili baada ya vita useme tumemwona Bwana akitutetea, tumemwona Bwana akituvusha, tumemwona Bwana akitusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tunapata ujumbe gani?